Na mtazamaji, tuko na mmoja ya mtu ambaye amekuwa karibu sana na mgonjwa huyu ama na mtoto huyu kwa muda wote, amekuwa akimhudumia, amekuwa akimsaidia. Brother, mambo vipi?
Poa tu.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Yasin Salum Mwandakama.
Wewe ni nani kwa huyu mgonjwa?
Hamisi ishakuwa kama ndugu yangu, kupo rafiki ishakuwa kama ndugu yangu. Maana nimeanza kumchukua tangu ila sasa hivi napata kama miaka 4 hivi. Kwenda 5. Hamisi nilikuwa namchukua mimi kwenye pikipiki, kuna mtu yupo naye anaitwa Songo. Hamisi alikuwa anachukuliwa na Songo, alikuwa anabebwa anarudi naye, mimi namchukua nampeleka nyumbani. Kipindi cha nyuma sana yani. Kafika kipindi Hamisi, kipindi hicho Hamisi alikuwa mzima kabisa wa afya. Chanzo cha Hamisi. Hamisi alikanyaga shimo akavunjika mguu. Alipovunjika mguu kapelekwa Temeke hospitali wakamfunga ogo, ule mguu ulikuwa hujafunga. Kabidi pewe barua tuje Muhimbili. Muhimbili akampiga x-ray kaonekana Hamisi mifupa yake laini. Ikabidi pale Hamisi au anachoma sindano za kutuliza maumivu na kula vidonge huku umemfunga ogo. Kabidi Hamisi turudi nyumbani. Kadri unavyokuwa Hamisi mguu ulizidi kuongezeka. Ikabidi tuonane na Elshigongo. Kuonana na Elshigongo, Elshigongo akamtoa kwenye magazeti ya Uwazi. Kupata msaada, yani yeye marehemu babake mzazi Hamisi akamchukua akaondokaga naye nje India. Kwenda India akamkata mguu. Hamisi akarudi kipindi cha nyuma akakuwa anatambaa hapa na pale. Kafika sasa Hamisi nilikuwa nambeba hadi mgongoni kwa sababu yupo mwepesi. Kadri unavyokwenda Hamisi alikuwa anazidi kukua, nyama zidi kuongezeka. Kuna kipindi cha nyuma nilimpima miaka kama 3 ya nyuma. Nilimpima Hamisi alikuwa na kilo 120. Sasa hivi ana kilo 250. Hamisi mimi kama mimi, Hamisi sio ndugu yangu wa kuzaliwa. Sema nilijitolea tu kwa moyo wangu, nikaamua mimi kumsaidia Hamisi. Na Hamisi wengine kwa kipindi cha nyuma nipo na Hamisi, wajua Hamisi kama kitega uchumi. Unaweza ukamchukua Hamisi anataka, tuko tunahangaika hapa na pale, wapi tutapata msaada kutusaidia ili swala liishe. Lakini mtu mwingine anaona kama kitega uchumi, Hamisi anatafuta hela kwa ajili ya kulisha familia. So hivyo, kakaka alitoa t-shirt, kuonana na watu wengine walikuwa wanakuja kuja kutoa misaada, wakija tunarudi, wanakimbia moja kwa moja, wanatafuta nyie kiki, wanapiga mtu picha, anaposti, anakuja, kuja aji. Kila mtu anakopona tazama yake. Lakini namshukuru Madam Flora na Fei, wamepambana kwa hali na mali. Madam Flora, Fei na Manka wamepambana kwa hali na mali. Yaani Flora mtu mmoja ndo wa kwanza na Manka kupambana huku na kule, hapa na pale, kweli kuonana na wasanii kama Steven Nyerere na wengineo.
Sawa, unazungumziaje msaada huu ambao umetolewa ukishirikiana Makonda pamoja na wakina Steve wao?
Kwanza nashukuru sana kwa Rais John Pombe Magufuli kwa msaada wake, rais mwenye huruma na wananchi wake, kumsaidia mdogo wangu na mkuu wa mkoa Bwana Paul Makonda. Namshukuru sana. Sina la kuwalipa zaidi ya Mwenyezi Mungu ndo atawalipa.
Sawa, asante sana.
Asante sana.